Ukiangalia county kama Kisumu County wako na standards. Kisumu County wako na standards, hawezi kuenda below those standards. Wako na governor anaitwa Professor Peter Anyang' Nyong'o ambaye ako na degree saba, PhD tatu na hizo zingine nne. Mpaka akipeleka makaratasi yake kwa IEBC anapeleka degree saba, anawaambia chagueni ile mnataka. That is why Kisumu City is currently rated as one of the most beautiful cities in Eastern Central Africa. Hata ukiangalia gavana kama county kama Makueni wako na standards. Walichagua mtu anaitwa Profesa Kivutha Kibwana. Profesa Kivutha Kibwana ambaye ako na doctorate kwa law na ndio alitengeneza mpaka kiwanda ya juice huko. Nairobi City hatuna standards bwana. Tunachagua mtu kwa sababu ako na dimples, dimples. Kwa sababu ako na dimples. Hata afadhali Vihiga County tuko na governor ambaye amesomea mambo ya space science, natural resources and space science. Space science. Mmewahi sikia hiyo? Natural resources and space science. So mimi namaliza kusema hivi, Mr. Speaker. Namaliza kwa kusema hii mradi ambayo Ruto na Sakaja wamesign ni mradi ambayo Ruto has taken over Nairobi City County kupitia kwa njia ya ukora ambayo it is camouflaged. Cooperation is a camouflage. Cooperation ni camouflage. Lakini Ruto has taken over Nairobi City County. He wants to run it. Ruto wants to run Nairobi City County. And we know Ruto akiongea kitu, he means the opposite of what he's saying. He means the opposite of what he's saying. Ruto akiongea kitu, he means the opposite of what he's saying. Na namaliza kwa kusema kwamba hiyo nini, watu wa Nairobi City County, hata public participation hatuna haja nayo. Huwezi sign kitu kwanza ndio utuletee tukuje tu rubber stamp na public participation. Na ujumbe yangu kwa Edwin Sifuna ambaye tunasema sisi ni Edwin Sifuna, nataka kumwambia ujumbe moja: the finest metal must go through the hottest fire. Thank you and God bless you.
Thank you, Mr. Kiberenge.